Na utata unaozingira utekelezaji wa halmashauri ya afya ya kijamii SHA maarufu SHA umeendelea kukithiri huku serikali ikijitahidi kuwasajili Wakenya zaidi. Hata hivyo, imeibuka kwamba baadhi ya Wakenya bado hawajafahamu ni kwa nini wanafaa kujisajili upya ilhali maelezo yao yako katika hazina ya bima ya kitaifa ya afya. Ilhali baadhi wanaunga mkono mpango huo utakaoanza kutekelezwa katika muda wa siku 3 zijazo, pamoja na viwango mbalimbali vya huduma. Baadhi wanaonelea kwamba bima ya NHIF ingeimarishwa.
Kufikia Jumatano wiki hii ni Wakenya milioni 1.6 pekee waliosajiliwa kwenye mpango wa halmashauri ya afya ya jamii. Kufikia sasa ni Wakenya wangapi wanaofahamu kuhusu bima ya SHIF?
Hiyo mambo sielewi, sielewi kamwe. Sasa inastahili tukuje tufundishwe hiyo mambo.
Kwa sababu walikuwa wanasema inaanza Oktoba or whatever, ndio sababu tunani inabidi tu mtu register, lakini hatuelewi.
Kuna vitu nyingi bado hatujaelezwa, ninge suggest watu educate more.
Watuelezee wazi hii mambo ya SHA na hii NHIF hatuchaelewa watu wengi, kwa sababu akaunti zetu bado zina pesa na tuko kwa NHIF, na hasa hizi hatupati matibabu.
SHIF hatuelewi, kwa hivyo tukuje tufundishwe ili tuelewe, alafu tufanye vile tu itatakikana.
Hii mambo hatuelewi vizuri. Inatakikana hii sasa, hata kama ni serikali, hata kama ni upande wetu ya raia, raia ifuatiliwe mzuri.
We have evidence that we used local languages because where I went, I spoke in my local language and in other places I spoke in Kiswahili.
Sehemu ya mkakati unaotumiwa na serikali ili kuongeza idadi hiyo ni kuwapa maafisa wa utawala katika kaunti jukumu la kusaidia katika utoaji mafunzo kwa raia. Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wamekosoa hatua ya kufutilia mbali hazina ya NHIF badala ya kuimarisha.
Better ile kenye unajua kuliko kenye hujui. But according to me, NHIF imekuwa ikinisaidia.
If the details that I have in HIF, my ID, and it doesn't change, then I don't know why there needs to be a second registration. Why can't they transfer my details there?
Sioni kama nitajirejesta katika masuala hayo. Mimi nafadhali basi ni kama nitaumwa, Mungu mwenyewe nitadili na Mungu wangu, kile kiwango nitakachokipata nitajihudumia.
Mapema leo, mkutano mtandaoni wa bima ya SHIF wa wahudumu wa afya ulisitishwa baada ya baadhi ya Wakenya waliopata maelezo ya kujisajili kwa mkutano huo kuingilia wakiimba nyimbo za kushutumu bima hiyo ya SHIF. Na mkutano ulioitishwa leo na Wizara ya Afya kutoa maelezo na kushughulikia utata unaozingira jukumu la kampuni tatu kuu kwenye mpango huo haukufanyika. Wahutubu wakuu kwenye mpango huo walifaa kuwa wawakilishi wa kampuni za Safaricom, Apeiro na Convergence Network Solutions. Hata hivyo, serikali imekariri kwamba bima ya SHIF ni bora.
Kama SHA inaweza shughulikia yule mtu wa pale chini ambaye ni mnyonge, mama mboga na mtu ya bodaboda aweze kusaidika, akigonjeka aweze kupelekwa ng'ambo, ingekuwa ni bora zaidi.
Chini ya bima ya SHIF, huduma za afya ya kinywa zitalipiwa shilingi 2,000 kwa kila familia. Hata hivyo, malipo haya yatatekelezwa katika mwaka wa pili. Huduma za macho zitalipiwa shilingi 1,000 kwa kila familia. Serikali italipa shilingi 10,000 kwa huduma za kujifungua kwa kawaida na utunzaji wa watoto wachanga na shilingi 30,000 kwa huduma za kujifungua kupitia upasuaji. Kadhalika, waathiriwa wa ajali na hali za dharura watahudumiwa kwa muda wa saa 24 bila malipo, wawe wamesajiliwa au la. Baada ya saa 24, malipo ya SHIF yataanza kutekelezwa kwa wanachama waliolipa. Wakenya wameendelea kuibua hisia mseto kuhusiana na kuhama kutoka NHIF kuelekea SHA, na huku zikiwa zimesalia siku 3, swali kuu linasalia, je, serikali itaweza kuafikia lengo lake la kusajili watu milioni 12 kufikia siku ya Jumanne? Nancy Okware nikiripotia Darubini Wikendi, Nairobi.